Kulingana na Wizara ya Afya nchini Uganda, mwanamume huyo wa miaka 36 aliyekuwa ameabiri ndege za Ethiopia Airlines ni mkazi wa eneo la Kibuli Kakungulu jijini Kampala. Mwanamume huyo anasemekana sasa ametengwa baada ya kuonyesha dalili za joto jingi, huku walioabiri naye wakitengwa na pasi zao kumilikiwa na serikali. Tayari Rais Yoweri Museveni ameelezea mikakati iliyopo katika kukabiliana na janga la Corona. Katika mwondoko ambao unatishia hali ya mambo ulimwenguni, mataifa 188 duniani yameathiriwa huku nchini India kukisitishwa shughuli kwa saa 14, ikiwa watu 317,312 ulimwenguni wamepatikana virusi vya Corona, 13,671 kaangamia na 96,010 kupona, katika hali ambayo imewaacha 10,142 mahututi. Italia inaongoza katika idadi ya vifo ikiripoti 4825 na kufuatwa na Uchina kwa vifo 3261 kabla ya sita vipya. Uhispania inaongoza kwa vifo vipya vilivyoripotiwa 372 ikifuatwa na Iran 129 pamoja na Marekani mtawalia 47. Uhispania na Marekani zinaongoza katika visa vipya vya Corona vikiongezeka kwa 3076 na 2699 mtawalia. Barani Afrika, Ethiopia kumeripotiwa visa viwili vipya, vinne Nigeria, 12 Morocco na sita Tanzania. Caleb Ratemo, K24 Weekend.